Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunatembea katika neno ambalo bila shaka linalosema taatil amru litaarifa al-amra. Siku zote huwa linakuja jambo kwa maana ya kukujulisha jambo jingine katika hali ya aina kadha. Leo tunaye ndugu yetu Bwana Anthony Lusekelo, mzee wa upako. Jambo la kwanza kabisa nataka nimuulize kwanza ili tupate kumfahamu mzee wa upako. Je, wewe ni nani ili jamii iweze kukujua alafu mazuri yaweze kupatikana?
Mimi ndio mzee wa upako. Nimefanya kazi ya injili na miongo minne, miaka 40 nahubiri. Mimi ndio mzee wa upako na ni mwanazuoni. Nimekaa chuo cha Biblia Morogoro mwaka 86. Najua Biblia.
Sahihi kabisa. Bwana mkubwa ameeleza kwa ufasaha ya kwamba yeye ni mwanazuoni wa Biblia. Kwa hiyo mimi na wewe tukae tayari sasa kusikiliza mazuri ambayo anayaeleza katika hali ya aina moja au nyingine. Ndugu zangu, swali langu la kwanza kabisa ambalo nitalipeleka kwa ndugu yangu ambaye ni mwanazuoni wa Biblia. Hapa masiku kadhaa yaliyopita katika Simba Day kulitokea tukio la bwana mkubwa Tundaman. Yeye aliingia pale uwanjani akiwa yupo ndani ya kinachoitwa jeneza, sisi tunaita sanduku. Alipoingia pale mbele kulikuwa na mtu mmoja albino kashika msalaba, lakini baada ya tukio lile limeleta taharuki, watu wanasema katika maeneo mbalimbali ameudhihaki Ukristo. Je, mzee wa upako, wewe unatuambiaje katika sala hili? Je, msalaba ni alama ya Ukristo?
Msalaba sio alama ya Ukristo. Pale msalabani kwa Calvary, Golgotha, misalaba ilikuwa mitatu. Mmoja ulikuwa msalaba wa mwizi, mwingine wa mwizi, wa Yesu ndio ule wa katikati, msalaba wa Yesu. Sasa Tundaman alibeba upi katika ile mitatu? Wewe alibeba ule wa mwizi. Msalaba sio Ukristo. Na ule wa makaburini wanawekewa na walevi misalaba, na makahaba wanawekewa misalaba, na vibaka wanawekewa misalaba. Ni upuuzi tu. Ndio msalaba uko mochwari, uko kwenye vyumba vya maiti msalaba. Ule nao ni wa Yesu. Misalaba iko makaburini mingi tu. Ni ya Yesu ile, ni ya wokovu ile. Msalaba nao wale Red Cross alibeba upi Tundaman?
Bila shaka tumesikia majibu yaliyo sahihi kabisa kwa bwana mkubwa huyu. Anasema msalaba sio alama ya Ukristo. Sisi tuna maneno ambayo tunasema taatil amru litaarifa al-amra, siku zote huja jambo ili kufanye wewe kulifahamu jambo jingine katika hali ya aina kadha. Kwa hiyo ametufafanulia hapa ya kwamba kwenye msalaba kuna msalaba wa mwizi, kuna msalaba wa jambazi, na hata ile misalaba iliyo makaburini kule ni misalaba tu, na hata Red Cross pia nao ni msalaba, lakini sio alama ya Ukristo katika mazingira kama haya. Umesema kweli, na bila shaka katika hali ya namna hii tuna maneno tunasema jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa, katika hali ya aina kadha. Sasa katika mazingira kama haya, je, tunataka tufahamu pia kitu cha msingi sana. Hilo linaloitwa jeneza, sisi tunaita sanduku. Je, ni utamaduni wa Kikristo? Hili ni swali ambalo nalipeleka kwa bwana mkubwa mzee Anthony Lusekelo.
Kwanza katika Biblia hakuna kitu jeneza. Jeneza sio sura ya Ukristo. Jeneza haliwakilishi Ukristo. Jeneza ni utamaduni wa wazungu, ndio walianza kuzika kupitia majeneza na sisi tukauchukua. Kwa hiyo tofautisha kati jeneza sio Ukristo. Hakuna mahali Biblia inazungumzia mtu akifa mumzike jeneza.
Ni utamaduni wa Kikristo huu? Majibu yaliyo sahihi kabisa anasema la, huu sio utamaduni wa Kikristo, ni utamaduni wa Kizungu. Kwa nini anasema hivyo? Tunataka tufahamu sisi Waislamu tunapokwenda kuzika huwa tunazika mauti zetu wakiwa wamevishwa sanda. Je, haya nayo yasema mimi Bwana Anthony Lusekelo, tunataka tukuulize mwanazuoni wa Biblia wewe, je, hawa wanaozikwazikwa na masanduku hawa inakuwaje katika mazingira kama haya? Yesu pamoja na Mayahudi ambao ndio walikuwa na Bwana Yesu Kristo, je, wamewahi kuzikwa Na masanduku au walizikwa na sanda?
Jeneza sio Kristo. Hata wenzetu Wayahudi walikuwa waziko majeneza, dini ya Kikristo. Wenye dini yao Wayahudi, mtu akifa wanamzika hivyo na sanda. Zamani ndio hata Yesu alizikwa kwa sanda.
Bila shaka tumesikia majibu ya mwanazuoni wa Biblia, anasema Yesu na Wayahudi ambao walikuwa na Yesu hawa wanazikwa na sanda. Maana yake bwana mkubwa huyu anatuthibitishia mafundisho ya Uislamu ya kwamba hivi ndivyo ambavyo inavyohitajika. Nampenda sana bwana mkubwa huyu kwa kuwa yeye ni msema kweli katika baadhi ya majambo katika hali ya aina kadha. Hivyo umeelewa sasa, ewe ndugu yangu, ya kwamba kumbe hata tunapokwenda kuzika katika makaburi, basi inatakiwa tuzike hali ya kuwa mauti zetu wamevaa sanda na sio masanduku kama jinsi ambavyo inavyosemekana, kwa kuwa masanduku ni tamaduni za kizungu kwa mujibu wa namna alivyosema mwanazuoni wa Biblia Bwana Anthony Lusekelo. Sasa wewe ambaye unazika au unatarajia kuzikwa na sanduku, akili kumkichwa. Wanasema wasemi, ukilemaa umeachwa feri katika mazingira kama haya. Karibu katika Uislamu, tunawapokea, tunawapenda, na bila shaka katika Uislamu furaha tele, tunaishi namna alivyoishi Yesu Kristo, na bila shaka tunakupenda. Njoo katika dini tukufu ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.